Yeah, hii ni Safanki TV. Subscribe, share, like na kucomment ndani ya Safanki TV. Ni ukweli na uhalisia. Leo ndani ya studio hii, Bongo Movie Studio, na mtu sana. Nilisema nitamtafuta we, nitamtafuta we, nitamtafuta, nimempata. Huyu mtu sana ni Black Beauty naye. Mimi kiukweli napenda sana Black Beauty. Chocolate color. Anaitwa Black Pass. Pascalina. Pascalina.
Daseba.
Pascalina.
Dede.
Pascalina.
Sijakusikia vizuri kora seba.
Hivyo ni kwanza nikuulize swali. Nikuulize swali?
Dede.
Usiniletee ushubada.
Sasa hivi si ukiongea mapema na maji ya kunywa inabidi uagize hapo nje ndo anauza.
Ndio maana napenda huyu dada napenda jamani. Sasa jamani, hii ni Safanki TV na mambo makubwa, ukweli na uhalisia. Niko na mtu sana, huyu mtu sana. Nilitaka usikie kwanza nini kinachoendelea, afu huko baadaye tutakuja kukupa vibwagizo vya kutosha sana. Leo tunataka tufanye vitu. Tufanye vitu ndani ya vitu. Niko na msanii mkubwa sana. Ni msanii ambaye ana vituko, ni msanii ambaye anafanya vitu vikubwa sana. Ni basi tu tuko Tanzania hii, lakini na uhakika huyu mwanadada angekuwa nchi kama United States of America au USA au Marekani, kwa kipaji alichonacho sasa hivi angekuwa kama Ron Rich, kama marehemu Michael Jackson, kama labda mtu fulani hivi anaitwa Samuel Jackson, kama Angelina Jolie, kama kali sana. Pascalina au Black Pass, karibu sana ndani ya Safanki TV. Leo tuko na wewe, nataka Watanzania wakujue, waelezee, go and mention your background, we mwenyewe ni nani vizuri ili wakuelewe. Karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Pascalia Silanda. Ni muigizaji, ni producer na ni director pia. Jamii iliweza kunifahamu kupitia comedy. Ni msanii wa comedy na naigiza pia naigiza vitu tofauti tofauti. Lakini comedy ndio kitu ambacho kiliweza kunitambulisha nambari moja. Naiheshimu sana comedy, naipenda sana comedy, na waheshimu pia comedian wenzangu. Comedy ni kitu ambacho mtu lazima ukiheshimu kwa sababu sio rahisi kumchekesha mtu. Tena Mtanzania. Watanzania wachekeshwi kirahisi. Hey, yaani kumchekesha Mtanzania ujipange. Usije ukahisi ukakurupuka tu ukamchekesha. Hapana, Mtanzania achekeshwi ovyo ovyo. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kuweza kuwa na kipawa hicho. Kila binadamu Mwenyezi Mungu kuna kipawa ambacho amempa.
Exactly,
yes. Kwa mimi hii comedy naona kwangu ni kipawa ambacho nimepewa. Isitoshe ni comedy ambayo ninayo mwenyewe. Hata ikitokea mtu atafanya, itafika wakati sio vibaya mtu kufanya kama mimi, kwa sababu wangapi ni walevi na wanaigiza ulevi. Utasema mwingine asiigize ulevi yetu kwa sababu wewe uliigiza ulevi.
Haiwezekani. Kwa sababu kila mtu ana idea yake kwenye ulevi.
Kabisa. Kwa chochote ambacho kiko katika jamii kinaruhusiwa kuigizwa na mtu yeyote.
Exactly.
Lakini mwanzilishi atabaki kuwa Black Pass.
Uko sahihi kabisa. Na sikupingi. Hii ni Safanki TV, ukweli na uhalisia, na ukweli ndio tunaopata hapa. Subscribe, share, comment na like ndani ya Bongo Movie Studio. Black Pass ndo anayasema hayo. Tuendelee.
Ndio, kwa hiyo naiheshimu sana comedy na mruhusu mtu yoyote yule kuweza kufanya comedy ambayo mimi naifanya. Siwezi kumzuia mtu yoyote. Lakini mtu atakiwa ajue kabisa, mwenye nacho akianza kufanya, sisi wote tunaonekana hakuna tunachokifanya.
Flop.
Yes. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, ni comedy ambayo imeweza kunipa mafanikio mengi, lakini pia mbali na comedy naigiza pia kawaida.
Kweli.
Yes. Na baadhi ya project nimefanya, mihemko nimefanya, sikuigiza nilikuwa comedy lakini sio katika flavor ya kiziwi.
Katika flavor nyingine. Nimefanya project nyingine DSTV, nilifanya Dhohari, ilikuwa ya rafiki yangu Florence Mkinga.
Yeah,
Lakini pia yes, namshukuru Mungu nilijifunza kuweza kuanza kudirect kwenye hizo project huko. Ikafika point mpaka nikawa naachiwa seti. Naachiwa seti naisukuma mwenyewe, yes. Napanga schedule kabisa, najua kabisa kwamba leo tuna flow, tunatakiwa tu flow scene 15. Kwa hizo scene 15 zipo mikononi mwangu, zinatakiwa ziishe, natakiwa nizidirect, wasanii wanatakiwa wa perform, sehemu yote yenye mapungufu natakiwa nihakikishe imekaa sawa. Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kulifanikisha hilo. Japo sio mimi ambaye nilidirect mwanzo mwisho, hapana, alianza Florence na Tom Jones. Baadaye tukawa mimi pamoja na Florence, kwa nikawa kama assistant director. Lakini pia namshukuru Mungu wasanii walikuwa wananisikiliza kwa sababu unajua wewe ni mwigizaji afu unamdirect mwigizaji mwenzako, kukuelewa ni ngumu. Ile ilikuwa inafika point wao wenyewe wanasema, "Ah ah, pasi njoo njoo." Kwa hiyo naona kabisa, oh okay, kuna kitu kumbe ninaweza kufanya. Ndo kuna kitu mimi napendaga kusema kwamba maisha hayataki uoga.
Ndio.
Ukiwa muoga inaweza ikawa kuna mafanikio huwezi kuyafikia endapo kama ungekuwa jasiri.
Kabisa.
Na kuanzia kwenye safari ya Dhohari, yes, lazima uwe jasiri ndio uweze kufikia mafanikio.
Lazima uwe jasiri ndio ufikie mafanikio. Ni kweli.
Uoga usaidii kitu chochote kile kwenye maisha.
Wanasema uthubutu, uthubutu ni lazima. Ukithubutu unafanikiwa. Usipothubutu ukasema ah,
hauwezi kufanikiwa chochote. Kwa hiyo maisha, na mimi napendaga kusema kwamba maisha sio kujaribu, maisha ni kufanya.
Ni kufanya.
Hatujaribu, tunafanya. Ili ufanikiwe, ili uweze kufikia malengo, ili utimize ndoto zako, unatakiwa ufanye.
Na ukifeli ndio moja ya mafanikio, kwa sababu ukifeli unakuwa umejifunza.
Kabisa. Kufeli ni funzo, kufeli ni changamoto. Huwezi kufanikiwa kama upitii changamoto.
Exactly.
Kwa hiyo kufeli ni moja ya changamoto. Lazima itokee ili ujue unasolve vipi kusudi mara nyingine isijitokeze changamoto kama ile. Ndo kuna baba yangu mimi anapendaga kusema kwamba kulia inaruhusiwa ila kukata tamaa no.
Lia, lakini mwishowe fanya, usikate tamaa, endelea.
Ehe, lia. Lakini pia huruhusiwi kuja kulia tena kwa kile kilichokufanya ukalia mwanzo. Kwa hiyo lia utakavyolia, lia utakavyoweza, lakini usije ukathubutu tena kulia kwa kile kilichokuliza mwanzo. It means kwamba unapolia umepitia changamoto, umepitia mitihani. Kwa maana hiyo umeshajifunza, umejua jinsi ya kusolve, umejua jinsi ya kufanya ili lisije likatokea tena. Ukilia kwa changamoto ya kwanza, ukaja ukalia tena mara ya pili, ikiwa imetokea changamoto ile ile kama iliyotokea mwanzo, wewe ni mjinga na mzembe.
SAFANK TV ndani ya Bongo Movie Studio tunapata elimu. Hii ni elimu, ni darasa. Leo tunapata elimu na darasa pia ndani ya SAFANK TV. Niwaambie kitu kimoja, anayozungumza Black Pass ni muhimu na ni ya kweli. Mafanikio hutakiwi kuyakatia tamaa. Mafanikio unatakiwa uyaendee tena kwa nguvu. Ukisema naenda kufanya, kafanye. Usiende kufanya alafu unasema da, sijui kama. Usiseme sijui kama. Sema inawezekana, nafanya, fanya nalipuka hapo hapo. Inawezekana. Hata kama ulisema unaingiza milioni 10 kwenye mtaji wako wa kile kitu kikafeli, usijutie. Ulifanya. Sema unatakiwa urudi mara ya pili ukamalize na utafanikiwa tu. Ukisema unaenda kimagutu magutu, wapi? Black Pass, toa darasa.
Hakunaga, yani hakuna mtu ambaye anafanya kwa kujiamini huwaga anafanikiwa.
Ni kweli.
Kwa sababu hakati tamaa wala hakatishi tamaa na mtu. Kwa hiyo kufanya kwa kujiamini ni lazima upate matokeo. Kwa sababu hata Mungu anawapenda na kuamini watu ambao wana nguvu, watu ambao hawakati tamaa. Kwenye vitabu vya dini kuna hadithi inasema, hadithi ya Abraham. Alikuwa tajiri sana. Shetani akamfuata Mungu. Mungu alikuwa anamwamini sana Ibrahim. Yes, lakini shetani akamfuata Mungu akamwambia, namuomba yule ni mjaribu. Mungu akamwambia yule umwezi. Shetani akamwambia tena Mungu, namuomba ni mjaribu, usiingilie chochote. Mungu akamwambia sawa, ninakupa mjaribu Ibrahim, lakini ni mtu wangu, hutomuweza. Mungu akampa nafasi hiyo shetani aende akaifanye majaribu kwa Ibrahim. Akaenda, watoto wa Ibrahimu walikufa wote. Ibrahimu alikuwa na mazao yalikauka yote, mifugo ilikufa yote. Ibrahimu aliumwa.
Lakini tumaini lake bado lilibaki kwa Mungu. Nani aliaibika?
Shetani.
Shetani, sio Mungu. Hadithi ya Ibrahim inatufundisha kwamba Mungu anapenda watu strong.
Yeah.
Hapendi watu weak. Ili ufanikiwe, ili ufikie malengo, ufikie matumaini, na Mungu pia aweze kufanya kwako, lazima uwe strong. Usiwe mtu wa kukata tamaa. Unalialia, unalia nini? Inaruhusiwa kulia lakini mara moja. Lia katika funzo, lia ujifunze. Baada hapo futa machozi, usije kulia kwa hicho kilichokuliza mwanzo tena. Lia kwa sababu ya vitu vingine.
Leo ndani ya Bongo Movie Studio tunapata elimu, nimewaambia. Tunapata elimu na mafundisho makubwa sana. Sikutegemea kuja kupata darasa, lakini sasa nalipata darasa mpaka kipindi nakiona cha moto. Black Pasi, wewe, mimi ni shabiki yako kwanza, tena mkubwa.
Asante.
Mimi ni shabiki yako mkubwa sana, na ndio maana nasema sijaifanya kazi siku nyingi, lakini I wish kazi yangu ya kwanza kabisa ambayo nitaingia nayo sokoni 2026, wewe utakuwepo na tutafanya.
Mungu afanye wepesi.
Tutafanya. Tumesema kwamba hakuna kukata tamaa. Ukifanya, ukisema nafanya unafanya.
Yes.
Nimesema tutafanya. Yaani tukimaliza tu hapa kipindi tunakaa ku brainstorm kwamba tutafanya kipindi, tutafanya kazi yetu na Watanzania wataiona. Mimi watu waga wanajua nacheza design ya kazi gani, lakini hiyo hiyo design ninayocheza nayo nitaenda na wewe. Alafu watu watakuja kuona ile collaboration itaotoka ni collaboration ya aina gani ambao wataifurahia sana. Basi hebu sasa tuambie ni kazi ngapi za filamu au tamthilia wewe umecheza?
Mimi nimefanya tamthilia. Tamthilia yangu ya kwanza ilikuwa Miemko. Iliruka Azam. Yes. Tulikuwa mimi, Haji Salum Mboto, Samofi, Rozi, tulikuwa watu wanne.
Naijua hiyo.
Yes.
Sikuifuatilia.
Tamthilia yangu ya pili tena ikawa Azam, ilikuwa inaitwa Big Tatu. Ilikuwa ya Chuchu Hans. Tamthilia yangu ya nne ilikuwa tena ya Azam, ilikuwa inaitwa Chini ya Carpet. Tamthilia yangu ya tano, no, ya kwanza. Okay, labda tu niorodheshe, sio kwa mpangilio.
Yeah, sio kwa mpangilio,
Yes. Nilifanya Mihemko, nikafanya hii ya Gladness Kifaruka. Nimeisahau jina. Kitimtim.
Kitimtim.
Nikafanya Kitimtim DSTV, nikafanya tena Chini ya Carpet Azam, nikafanya tena nanili Bek Tatu Azam, nikafanya Dhohari DSTV. Kama kuna ambazo utakuwa nimezisahau.
It's okay, Watanzania wanazijua pia, na wao pia wana account waga wana nani. Filamu.
Filamu nimefanya nyingi ambazo siwezi kuziorodhesha nikapata idadi kamili.
Na ni mwaka gani umeanza kazi ya filamu ndani ya Bongo Movie?
Kazi za filamu ndani ya Bongo Movie katika kumaanisha au katika
Yani kazi, yani industry imeanza kukutambua, yani kile ndi unaingia kwenye industry ni mwaka gani?
2018.
2018. Wewe ni Gen Z kabisa yani.
Ndio. Kwenye industry.
Yaani wewe katika Bongo Movie ni Gen Z.
Yes. Kwa sababu before hapo nilikuwa ninafanya, lakini ni kazi ambazo hazikuwahi kupata nafasi.
Ni kweli.
So unajua kwenye safari ya maisha
kuna zile ambazo zinaitwa pirates, zile za huko huko za mtaani zile.
Yes, yani huwezi kufikia tu mafanikio kabla hujapiga hatua. Ili ufikie mafanikio na uheshimu hicho unachokifanya, lazima kuna hatua uzipige. Ni kama mtoto anazaliwa, anakaa, anatambaa, anachechemea, anatembea, kisha anakimbia. Kwa hiyo kwenye kutambaa kwangu na kukaa chini kuna kazi ambazo nilizifanya hazikuwahi kuonekana.
Pascalia, wewe ni mrembo sana unajua.
Asante.
Hivi unalijua kwanza hilo?
Yes, mimi ni mrembo. Lazima utukufu wa Mungu tuthibitishe.
Wewe ni mrembo. Kwa sababu wewe ni mrembo, achana na urembo wa sura, hadi kala mpaka soft, wanasema mpaka ngozi yako ilivyo, wewe ni mrembo.
Asante.
Na muonekano wako hata ukitoka mbele za watu wewe ni mrembo.
Asante, nashukuru.
Mungu kakujalia, umeolewa?
Asante, bado sijaolewa.
I say, kama kuna mtu kakuchumbia na leo tunaongea hapa, ajitahidi hawai. Aanze kupeleka vinavyotakiwa kupeleka. Asipopeleka kuna watu na uhakika. Labda wewe ndo katae, lakini kuna watu na uhakika. Na uhakika ulivyo wewe. Kutengeneza biashara Ili upate mafanikio ya filamu yao, au umeingia tu kwenye industry hii kwa ajili ya kwenda kuja kujionyesha, upate jina, uonekane na wanaume, utengeneze wanasema biashara ya udangaji nini, upate wanaume wengi ili wale wanaume wakuwa wanakupa kupa hela na nini na nini. Hebu tufungue Watanzania wajue umeingia kwenye industry ya filamu hii kufanya nini wewe?
Mimi nimeingia kwenye industry kwa ajili ya kufanya biashara. Sanaa kwangu ni biashara, sanaa kwangu ni kazi. Kwenye kuanza kabisa nilianza kuwa msanii, muigizaji yani. Nimeigiza. Baada ya kuigiza nikaanza kuwa producer kabla ya kudirect. Nilivyokuwa producer, kuna project nafanya lakini naona kabisa hiki anachonielekeza director hata maisha halisi hayapo hivyo. Kwa sababu unajua tunaigiza uhalisia eh? Kwa mfano kuna hizi sini za nanili. Kuna hizi sini za unamkuta mtu anaongea peke yake ndani kachanganyikiwa. Dino, wewe ushawahi kuongea peke yako ndani? Maisha yako halisi. Ushawahi kumuona mtu anaongea peke yake?
Yeah, exactly. Yani ile unajua kuongea peke yako maana yake you are very frustrated. Uko frustration, una frustration zile. Utazungumza mwenyewe.
Sasa kwenye maisha halisi mtu anawaza akiwa peke yake, aongei. Yaani maisha yenyewe original ambayo tunaishi. Mimi siwezi niko ndani hata kama na stress kupita kiasi nikaanza, yani Rose nikimkamata hakunaga huyo mtu.
Hapana.
Lakini kwenye filamu tunafanya.
Tunafanya.
Huo ni uongo. Unaelewa? Ndo kwa hiyo sini kama hizo zinatakiwa ziwekewe voice over. Mtu anawaza, unamuona ana stress, sauti ina ndo maisha halisi.
Sawa. Ila kuna kipindi ukiwa unawaza hivyo hivyo unaweza usiongee, ila kama hivyo unaongea as voice over, ila kitu ambacho kinatoka ni ile
Unaongea moyoni. Ehe.
yani hicho lazima kitatoka.
Ehe, lakini sio maneno.
Exactly.
Ehe, ila director anaweza akamwacha mtu anaongea akiwa yuko peke yake, ana mawazo sana. Kwa hiyo mimi kuna vitu ambavyo nilikuwa naviona naona hii mbona sio maisha halisi. Naweza nikawa director. Na rafiki yangu anaitwa Tom Jones. Tukafanya project ambayo ni ya kwangu mimi mwenyewe. Akaniambia yeye ni director mzuri sana, ni filmmaker mzuri sana. Akaniambia utakuwa assistant, utakuwa director. Niko hapa kukuongoza na kukuelekeza. Nikamwambia sawa. Tukafanya project ya kwanza, nikamwambia usiniandike sitaki. Kwani nikamwambia sidhani kama nafanya vizuri. Akaniambia unafanya vizuri, unaweza. Nikamwambia sawa. Tukafanya project nyingine. Akaniambia unaweza, unaweza sana. Ananitia moyo sana. Nikasema okay, basi sasa hivi iwe official tunaweza tukafanya na kuruhusu niandike. Kwa hiyo tukawa tunafanya, akawa ananiandika. Kama yani sikutegemea hata. Kuna project tukafanya inaitwa Special Kids, ni ya rafiki yangu. Mimi nikawa director, yeye Tom Jones akawa DOP. Unajua kilichotokea? Bodi ya filamu wameichagua na wamechagua kuwa mwongozaji bora wa kike.
I say hongera sana. The best. Mtanzania, Safanki TV ndio TV yako, ukweli na uhalisia ndio huko hapa. Bongo Movie Studio inakuletea vitu hadimu sana. Tunaomba mfuatilie, mshare, wanakuambia share, subscribe, comment na ulike kupitia hii channel yetu. Utapata vitu vingi sana ndani ya Bongo Movie Studio. Ulishai kujua kwamba Black Pass ni director? Leo mimi kiukweli ndo ananifungua, najua mimi ni mwigizaji mkubwa, mimi ni director pia, mimi ni producer pia, lakini leo ndo najua. Na ni kweli ana kipaji kikubwa sana na idea nyingi sana. Ninavyozungumza naye naendelea kupata vitu, kwa sababu Mungu alichonijalia mimi, kama alivyosema yeye kwamba Mungu anaweza akakunyima vyote, lakini kuna vitu ambavyo hawezi kunyima. Mfano mimi ningesoma ningekuwa mwana saikolojia, leo ni kuna vitu vingi ningekwambia kupitia Black Pass. Nimemwangalia yaani kupitia, kama ningekuwa mwana saikolojia ningekwambia huyu dada ana maono ya mbali sana. Ana maono ya mbali sana. Kuna vitu anavitazama kule ambavyo anavizungumza hapa leo, na uhakika 2026 hii mpaka 27 huyu dada mkija kumwangalia, kama Mungu atampa uhai, atakuwa ni mtu tofauti, ni mtu mwingine kabisa, kwa sababu ya vitu ambavyo anavyovizungumza. Kwanza ni director mkubwa tayari kufanya kazi ambayo inaingia kwenye tuzo leo. Ni tunazalisha director wa kike mwingine, kwa sababu tuna madirector wa kike wengi ambao sio wengi actually, ni wachache, kwa sababu sidhani kama madirector wa kike wanaweza wakafika 7 au 10, sababu kuna baadhi tunawajua. Mimi nakumbuka enzi zetu kabisa, director wa kwanza namkumbuka wa kike enzi zetu alikuwa ni Luskomba.
Wakaja wengine wakina Odama. Sijajua Odama kama ni director, lakini nahisi ni producer. Director mwingine ambaye nimekuja kumjua amepata umaarufu mkubwa ni Lamata. Mwingine kaja Florence Mkinga.
Yes.
Sasa leo tuna huyu hapa anaitwa Black Pass, naye amekuwa director. Hebu fikiria paka anaaminika, maana yake tayari amefikia kwenye kitu kikubwa sana. Hongera sana, kongole kubwa sana. Yeah, Black Pass. Umefanya kazi nyingi sana, umefanya kazi na watu wengi. Labda hebu mi nataka kujua nani aliyekuwa kivutio kwako, au yule mtu unajua tunawaita ma role model. Who's role model kwa wewe ambaye akakufanya leo useme kwamba mimi sasa nazama kwenye hii industry, nifanye vitu ambavyo watu ni japo yule ni role model wangu, nitafanya kitu lakini kitakuwa tofauti na yeye, ila watu na mimi watakuja ili waje kuwa na mimi niwe role model wa watu wengine.
Kiukweli mimi siwezi kusema kuna mtu alikuwa role model wangu direct. Isipokuwa ndoto ya uigizaji nilikuwa natimiza maono ya marehemu mamangu. Yes, wakati Kidedea inaanza sisi tukaona kaka Kinondoni Mkwajuni. Kule kuna sehemu inaitwa Moscow ambapo Kidedea ndo alikuwa anaigizia hapo. Nyumba ambayo sisi tulikuwa tunasali jumuiya ndo Kidedea alikuwa anaigizia hapo. Nakumbuka nilikuwa kama darasa la 4 sijui la 3.
Kadada kadogodogo.
Kadada katoto.
Kadogodogo.
Kwa hiyo mamangu alikuwa wakienda kuigiza labda unakuta sisi tumeenda kusali jumuiya, anaambia mwanangu anaweza. Kwa hiyo nikaga nasema mimi mbona siwezi? Hapo sijawahi kuigiza, sijui chochote, sina anachokijua na sijawahi hata kujaribu. Kwa hiyo sasa Yes.
Ila mama alikuwa anakupigia chapuo tu. Anatamani yani mwanae uwe.
Umeona mwanangu anaweza. Ah, sawa. Alafu kuna binti alikuwepo pale. Mdogo mdogo. Alikuwa mweusi kama mimi, tunataka kama kufanana.
Alikuwa kanaigiza.
Kanaigiza.
Nakajua, nimekakumbuka, kalikuwa hatari sana kwenye Kidedea.
Yes, kalivyokuwa kadogo na mimi nilivyokuwa kadogo kama vile tunataka kufanana hivi. Kwa hiyo nikaga kuna sehemu nikipita wanamwambia mama, huyu ndio yule wa Kidedea, mama yangu sasa. Mama yangu sasa ndo yeye. Wakati mimi sie. Kwa hiyo sasa nilipokuja kukua nikasema okay, kwa mama alikuwa ana wish. Alafu mama muda ambao mimi naanza kujitambua, mamangu alikuwa tayari ashafariki. Kwa sasa nikasema oh, kwa mamangu mimi alikuwa anapenda, basi sina zawadi ya kumpa kwa sababu hajashuhudia nikiwa nakuwa. Ngoja basi nikamilishe hii ndoto yake.
Kidogo nikuulize swali, kwa hiyo mama anajisikiaje sasa hivi? Aisee, ulivyoniambia kidogo nimesizi. Mama alifariki.
Yes, mama alifariki mapema sana. Asante.
Maskini hajashuhudia hii ndoto ambayo alikuwa anaiwi, maana ndoto hiyo alikuwa anaiwishi yeye.
Yes, alikuwa anaiwishi. Hapana, haikuwa ndoto yangu. Yes.
Maskini. Da. Okay, labda ili wewe ilikunani kiasi gani baada ya kuwa hivyo na ulipofikia sasa na mama hayupo?
Najisikia furaha sana. Kuna muda natamani yani angekuwepo, kwa sababu angekuwepo najua kabisa angekuwa anafurahi.
Tena ya angekuwa
Yeah, yani angekuwa anaona oh, kama alikuwa ana feel proud kwa mtoto wa mtu mwingine ambayo sio mimi, ila watu wakimuuliza anasema ni mimi, maana yake ni kwamba sasa hivi kwake angekuwa shabiki yangu kwanza namba 1 duniani.
Kweli kabisa.
Na mimi nachomshukuru Mungu, sijui. Anyway, tunaweza tukaishia hapo.
Hii industry imekuwa na panda shuka nyingi, zinakwenda zinapanda, tunaelekea huku, na maneno mengi sana kutoka kwa watu kwamba industry ya filamu imedrop baada ya Steven Kanumba kuondoka, kutokuwepo duniani, kaondoka na industry. Wengine wamekuja kusema kwamba industry hii sasa hivi ya filamu, sisi watu wa tulioizindua hii industry ya filamu, sisi ambao miaka ya 90 mpaka leo tulioifufua, not kufufua, tulioitambulisha mpaka leo kuna watu wengine wanakuwa ni mamilionea kupitia industry hii, wanatusema kwamba sisi ndio tumeiangusha hii industry ya filamu, kwamba sisi manguli ndio tumeiangusha. Na baada ya hapo kuna watu wengine wanasema hawa Gen Z waliokuja hawajafikia kiwango cha wale, japo wameingia, lakini nao tunaona kama wanaidrop zaidi. Sasa hatujui, ndio maana nataka nikuulize hili swali wewe ambaye unakuja. Bado sisi wengi tunapata maswali na migagaziko, tuko 50 to 50. Hebu kama wewe unaionaje hii industry? Na je, katika haya niliyokuuliza, lipi ambalo unalijua Kwa wewe vizuri.
Sawa, mimi hii industry naona inaenda tu vizuri. Ni kweli watu wanasema kwamba baada ya Kanumba kufa na sanaa kama vile imekufa. Sasa naweza nikajibu hilo swali katika mfumo huu hapo. Sasa hivi industry haiangalii jina sana, inaangalia kipaji. Sijui kwa maproducer wengine, lakini mimi kwangu siwezi kumkasti mtu ambaye hana kipaji. Na hata kama mtu amekuja na kipaji, je, kipaji hauna, una uhitaji? Kama una uhitaji mimi nakukasti, ila hutofanya kazi wakati huu. Kwa hiyo kama maproducer wengi wataweza kuangalia hicho kitu, nadhani tunaiokoa industry vizuri sana. Sasa hivi kuna watu wanafanya vizuri tu. Sawa, kuna akina Anjelica wanafanya vizuri, amepata tuzo nyingi, ameanza jamii imeanza kumtambua kama miaka 3 hivi 4, lakini anafanya vizuri sana na anachukua tuzo. Wapo watu wanafanya kwa kumaanisha. Mchukue mtu mwenye kipaji, usichukue mtu tu ili mradi anataka tu kazi yangu iende isukume kazi. Hapana. Sanaa iko hivyo. Na sanaa haiendi kulala, inaenda kunyanyuka. Ndio maana hata kuna tuzo zinaandaliwa. Kwa sababu serikali inatambua mchango wa sanaa kwenye jamii. Serikali inatambua kabisa kwamba hiki ni kipaji. Watu wanafanya na wanafanya kweli. Wanakiona watu ambacho wanafanya. Kwa sababu tuzo unajua ni kumtia mtu moyo kwamba wewe unaweza kufanya hivi, hii ni nzuri. Na ni tuzo ni kumshawishi mtu mwingine ambaye alikuwa anatamani kukata tamaa, umtie moyo kwamba ha, kumbe kuna na tuzo, ikiwa hivi inakuwa hivi. Kuna kina Nawanda tunawaona. Kwa sanaa iko vizuri, ina watu wengi tu ambao wanajielewa. Kwa producer wengi wakiamua kukasti watu ambao wana kipaji na wenye kipaji na uhitaji, kazi zinafanyika vizuri tu bila shida. Sanaa, narudia tena kusema, sanaa sio mimi, sanaa sio wewe, sanaa sio yule, sanaa sio yule. Sanaa ni kipaji ambacho kipo ndani ya mtu. Je, wewe producer umekiona hicho kipaji kwa kasti wako au umeamua kukasti ili mradi?
Tuko ndani ya Bongo Movie Studio, tulikuwa na dada yangu mrembo kabisa, Black Beauty Chocolate Color, anaitwa Pascalia au kwa jina maarufu Black Pass. Black Pass. Huyu mimi naendelea kusema mimi shabiki yake mkubwa, na nimeahidi tutakuja kufanya kitu kikubwa sana. Hicho ni nikisema na ndio kitakachokuja kutimia. Tunaenda kufunga kipindi chetu. Black Pass, una machache labda ya kuelezea?
Ndiyo, nina machache kwa ajili ya vijana wenzangu. Mimi napenda kuambia vijana wenzangu tusishindane kwenye chochote. Usifanye kitu, hicho kitu mimi nimeambiwa na babangu. Usifanye kitu kwa ajili ya kushindana na fulani. Sawa? Huwezi jua mwenzako amefikaje pale. Fanya kwa ajili yako. Kama moyo wako unakutuma na akili yako inakutuma na unaona hicho kitu kina manufaa, fanya kwa sababu yako. Kwenye maisha hatutakiwi kushindana. Tunatakiwa kufanya kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya familia zetu. Kwa mfano, mwenzako amefungua duka la simu na wewe nataka kama fulani. Alafu hiyo nataka kama fulani sio kwa ajili ya future yako, ili umkomoe fulani akuone na wewe umefanya nini? Umefanya. Maisha sio ushindani. Usishindane na watu. Aliyepewa kapewa, na wewe kuna kitu ambacho Mungu amekupa. Furahia mafanikio ya mwenzako ili Mungu alete baraka pia kwako. Ukichukia mafanikio ya mwenzako, hata ni ngumu Mungu kukupa wewe baraka na mafanikio, kwa sababu anajua akikupa kuna watu ambao utawadidimiza, kuna watu ambao utawanyonya. Tupambane vijana, tusikate tamaa kabisa. Yaani kukata tamaa ni mwiko. Kile ambacho unakiamini, kile ambacho unakitumaini, nenda kakifanye kwa kumaanisha. Usikifanye ili mradi, kakifanye kwa kumaanisha. Ukidondoka chini, hiyo ndio maana halisi tulisema mwanzo ya changamoto. Inuka, kung'uta mavumbi, jisafishe vizuri, endelea na safari. Kuna wakati utafika, Mungu atakusikia na utafanikiwa.
Asante sana. Hayo ni maneno ya faraja, ni maneno mazuri, elimu tosha ndani ya Bongo Movie Studio. Hii ni Safanki TV. Share, comment, like na subscribe kwenye channel yetu ya Safanki TV. Kufikia hapa leo nafunga kipindi hiki. Kilikuwa kipindi kizuri sana, nilikuwa naongea na dada mrembo sana mwenye kipaji kikubwa sana. Asante na kwa elini, tuonane katika kipindi kingine kinachokuja.